Sisi wakina mama ndio tunawazaa wajanjawiri. Sisi wakina mama ndio tunazaa mazombi. Sisi wakina mama tunawazaa polisi. Sisi wakina mama tunazaa wakina balozi. Lakini leo Chama cha Mapinduzi kinafanya udhalilishaji mkubwa sana kwa wanawake. Leo watoto tuliowazaa wenyewe katika matumbo yetu wanatudhalilisha kwa kutupiga barabarani na majumbani mwetu. CCM haitakiwi ikae madarakani hata dakika moja. Maana yake inadhalilisha wanawake. Wanaume, mnasikia? Hakikisheni tunalikwenda kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Chama cha Mapinduzi kinatakiwa king'oke safari hii. Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kiondoke kabisa. Umaskini tulionao vijana umesababishwa na Chama cha Mapinduzi. Vijana wengi hamna kazi, vijana wengi hamna ajira zinazoeleweka, ni kwa sababu ya sera mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Utakapofika wakati wa kwenda kupiga kura, kwa umoja wetu vijana tujitokeze kwa wingi, tunakwenda kumpigia Maalim Seif Sharif Hamad kuwa rais wa nchi yetu. Kwa nini nasema Maalim? Kwa nini nasema Maalim? Ninazo sababu nyingi, lakini nataka niwaambeni mbili tu. Nataka niwaambeni mbili tu. Maalim Seif Sharif Hamad ni kiongozi mweledi, anaheshimu watu wake, anawathamini watu wake, lakini analilia uzalendo wa Wazanzibari. Huyo ndio rais tunayemtaka Wazanzibari. Na kwa nini nasema sio Mwinyi? Mnajua kwa nini nasema sio Mwinyi? Mnavijua? Sasa mimi navijua, ngoja nimwambie hapa mapema ili ajue kwamba Wazanzibari hatumuhitaji. Mwinyi hawezi kutuongoza Wazanzibari kwa sababu hatujui sisi Wazanzibari tunataka nini. Hawezi kututetea sisi Wazanzibari katika anga atakapotembelea Tanganyika. Hawezi kuthubutu kusema neno lolote litakalomlinda Mzanzibari mbele ya meza ya Watanganyika, kwa sababu Watanganyika ndio waliomleta Mwinyi hapa ili aweze kuwatawala Wazanzibari na Zanzibar iwe koloni ya Watanganyika. Kwa hiyo hawezi kusema neno lolote litakalokuwa linamtetea Mzanzibari katika ardhi ya Tanganyika, hasa kwenye muungano. Nasikia alikuja juzi akaonana na wakina mama, akasema anahitaji kuonana na wajane, alafu akasema kwamba mkimpa kura atamchagua mke wake eti awe yeye ndio mwenyekiti wa wajane. Mnaona alivyoishiwa huyo? Tunataka Mwinyi aeleze atawafanyia nini wanawake wa Kizanzibari. Tunataka Mwinyi aambie atatutengenezea mazingira gani wanawake wa Kizanzibari tuweze kujimudu katika elimu na uchumi. Asituambie masuala ya kusema kwamba anataka mke wake awe mwenyekiti wa wajane. Yeye anafagilia wajane? Na alaaniwe anayosema kwamba anapenda wajane. Alaaniwe anayopenda wanawake wajane wawepo katika nchi hii. Hana maana. Watu wanaupinga ujane, yeye anatetea ujane. Jamani, hata dini haijui. Na ndio maana nikawaambieni kwamba tusikubali kumchagua rais ambaye hata hajui. Yaani hata yeye aliposema wajane alikuwa anamaanisha wanawake waliofiwa na waume zao.
Ndio anayetangaza wenyewe ya wajane. Hatuhitaji wajane Zanzibar, tunataka sisi wanawake tuwe na waume zetu. ACT Wazalendo leo anasimama anasema, mimi mkinichagua kuwa rais wa Zanzibar nitaboresha miundombinu. Mimi nikauliza, wewe Mwinyi, wewe, hii nchi ina miaka zaidi ya 50 inaongozwa na chama chako, Chama cha Mapinduzi, wameshindwa kuboresha miundombinu. Wewe ndani ya miaka 5 utaweza kweli wewe? Unatudanganya Mwinyi. Leo hii unasema utakwenda kuwafikiria vijana kwenye sehemu ya ajira. Wewe Mwinyi, wewe kwa chama gani ulicho nacho? Hicho chama unachogombea urais ndio chama kilichofanya mazingira vijana wetu wamekosa ajira. Julikana wapi? Manake kama hata shehe hakutambui, utatambulika hata Dar es Salaam? Lakini CCM wametengeneza mazingira hayo, vijana wengi hawatambuliki kitaifa wala kimataifa. CCM inatakiwa ikataliwe. CCM ni hatari kuliko hata korona. Siruhusu CCM baada ya Oktoba 28 ikawepo madarakani, itazidi kutufanya tukawa maskini. Hatukubali tena kuwa maskini. Tunataka taifa linaloheshimika chini ya Maalim Seif Sharif Hamad atakapokuwa rais wetu. Wanaume! Wanaume! Mpo? Zanzibar! Zanzibar! Haitoshi. Nataka niwapeni meseji moja kama Wazanzibari ili mjue kwa nini nasema tunamhitaji Maalim Seif Sharif Hamad awe rais wetu. Mpo tayari? Mpo tayari? Zanzibar! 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 Sasa kaeni kimya, yaani hata msikohoe. Unajua kwa nini nasema Zanzibar kwanza? Wazanzibari tunahitaji tuwe na mamlaka yetu kamili. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi hakina jeuri ya kuweka heshima hiyo kwa Wazanzibari, tukawa na mamlaka kamili. Lakini chini ya Maalim Seif Sharif Hamad tutaipata Zanzibar yenye mamlaka kamili. Tutakuwa na muungano utakaokuwa tunaheshimiana. Leo hii Wazanzibari hawathubutu hata kusema neno lolote. Watanganyika wamewakosi namna hii. Tunakwenda kuing'oa Chama cha Mapinduzi Oktoba 28, vyovyote itakavyokuwa. Wakipiga asubuhi, tunapiga asubuhi na sisi. Wakipiga jioni, tunapiga jioni. Safari hii atakapoangushwa ndiko anapochinjwa. Watake wasitake, Maalim Seif Sharif Hamad ndiyo rais wa Zanzibar.
Sefu tena tena na tena, tena Maalim Seif tena.
Wakina mama, leo mna salamu zenu, mna salamu zenu. Takwimu ya sensa inatuonyesha wanawake tupo zaidi ya 60%. Kwa hiyo sisi wanawake tuna nguvu kubwa sana ya kumwingiza kiongozi yoyote tunayemtaka madarakani. Na sisi wanawake wa Zanzibar safari hii tuna jambo letu. Tumeamua tunataka Maalim Seif Sharif Hamad awe rais wetu. Sasa mwende mkawaambie wanawake wenzenu mitaani, wale wanaokwenda kupewa kanga, halafu hizo kanga zina kichwa cha mwanamume, maandishi yameandikwa yajayo yanafurahisha, halafu hizo kanga wanawake Nyumbani kwanza. Nyumba yako ni mmoja ambaye ni mume wako. Mwanamume mwingine anayeunguruma katika nchi hii ni Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo msikubali kuvaa kanga zilizoandikwa yajayo yanafurahisha, alafu unapita unatembea namna hii. Waambie mmechemka safari hii, hatutaki kanga, tunaitaka nchi yetu. Na nyie vijana, msikubali wakawaletea fulana, mkavaa fulana na kofia tu, alafu mnacheza juu ya magari. Msikubali hivyo. Kama kweli wanawahitaji, kama kweli CCM wanawataka nyie vijana, wawapeni suti, wawapeni suti. Hauwezi ukapewa nguo ya juu alafu ya chini huna, yaani unajifunika juu alafu chini hauna kitu. Sio wanatembea hivyo. CCM akifanya si hatuna akili eh? Safari hii hatutaki fulana, hatutaki miziki yao, hatutaki t-shirt wala hatutaki kofia. Tunachotaka ni nchi yetu, wote kwa pamoja. Jana nilimuuliza mgombea wa CCM kwamba Maalim Seif ametangaza hadharani kwamba yeye ataleta mashehe wetu. Nikamuuliza na yeye Hussein Mwinyi anawaambia nini Wazanzibari kuhusu wale mashehe? Anajibu. Lakini kuna clip moja nimeiona alikuwa amekaa na mashehe wa Zanzibar. Ninawashukuru sana mashehe wa Zanzibar, wana msimamo. Wamemwambia hivi, mzee, ishu sio nchi. Sisi Wazanzibari hasa mashehe tuna kitu kimoja tu tunakihitaji kutoka kwako. Tunataka mashehe wetu warudi Zanzibar. Sasa Hussein Mwinyi, ukiona mpaka mnyonge ameongea mbele yako, ujue ni kweli watu wako serious, wanahitaji. Wazanzibari wanataka mashehe wao warudi Zanzibar, kwa sababu wale mashehe ndio wanaoizungumza amani ya nchi hii. Mashehe ndio wanaotufundishia vijana taifa likawa lina adabu na hekima. Leo unawafungia mashehe ndani zaidi ya miaka 6, maana yake unaleta taifa lenye vurugu, kwa sababu watu watakuwa hawamjui Mungu. Atawafundisha nani? Atawafundisha nani? Alafu baadaye mnasema mnataka amani. Nawaambia Chama cha Mapinduzi, nataka nimalize. Ninawaambia Chama cha Mapinduzi, ninamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninawaambia NEC, nawaambia ZEC, nawaambia vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii, ninawaambia usalama. Jamani, ACT Wazalendo tunataka amani iendelee.